Wazazi wanatupa ushirikiano wa hali ya juu. Kwa hiyo sisi tukileta changamoto yoyote, wazazi wanakuwa tayari kusaidia. Kwa hiyo kwa kuwa hii shule ni ya watoto wa kike, ilikuwa ni changamoto kubwa sana watoto kuwapeleka hospitali. Kwa hiyo wakati mwingine nyakati za usiku watoto wanazidiwa, kwa hiyo wanalazimika kupelekwa hospitali. Kwa hiyo bila kuwa na gari tulileta mbele ya wazazi na bodi, lakini tukashauriana pamoja tufanye nini. Wazazi wakaamua kwamba kila mtoto ambaye anasoma Nyankumbu atalipa shilingi 20,000. Kwa maana hiyo tuliweza kukusanya milioni 14 mwaka 2020. Milioni 14 ziliweza kununua gari ndogo ambayo ndio inaweza ikakimbiza mtoto hospitali, lakini pamoja na shughuli nyingine za.
Kwa kweli, kwa majina naitwa Zahara Michuzi, mkurugenzi wa halmashauri ya Geita Mji. Nitoe pongezi nyingi sana kwa wazazi, kwa walezi, kwa moyo huu wa kujichanga na kujitoa kuhakikisha kwamba tatizo lile la kusafirisha mtoto akiwa amezidiwa kwa usafiri ambao kidogo haukuwa mzuri linatatulika. Kwa kweli niwatie shime na nitoe wito kwa wazazi wa shule zingine pia wafanye hivi, ni mfano mzuri wa kuigwa, sababu hawa ni watoto wetu na wanatakiwa wakae katika mazingira mazuri, na wanapopata shida basi kuwe na namna rahisi ya kuweza kuwasaidia kutatua shida yao. Nawapongeza sana wazazi na tuko pamoja na nitatoa ushirikiano wote utakaohitaji. Mkakati utaendelea kama hawa wenzetu walivyofanya, inakuwa kama copy paste sambamba na halmashauri kuisupport kupitia mapato yetu ya ndani. Wazazi watachangia na halmashauri pia nayo itachangia kuhakikisha kila shule ya serikali basi inakuwa na usafiri kama huu kutatua zile shida zilizotajwa hapo awali. Yes, na nitoe pia angalizo kwa uongozi kuangalia gari hili litumike kwa kazi kusudiwa, lisije likatumika vinginevyo likaleta kero na makasiriko kwa wazazi kuona gari hili tumeitoa kwa shughuli A inaenda kutumika kwa shughuli B. Kwa hiyo tunasisitiza matumizi ya gari hili yawe yale yaliyopitishwa na yaliyoamuliwa kwenye vikao na yanayotarajiwa kutumika yawe.
Mimi kwanza niwapongeze wazazi kwa kuliona hili, na wito wangu ni kwamba wazazi tuone kwamba kila kitu kinawezekana kama sisi tukiamua, tusisubiri sana serikali. Kwa hili ni nguvu za wananchi, kwa maana ya wazazi, lakini basi serikali kama serikali, nadhani mkurugenzi hapa ameahidi kwamba mafuta na mtumishi atakuwa ni juu ya serikali. Kwa hiyo tushirikianeni ili mwisho wa siku tufikie malengo yetu.
Musa Makumiane Masanja ni mzazi wa wanafunzi wa kidato cha 4. Binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa hekima mkuu wa shule. Alituita kwenye kikao, sikumbuki ilikuwa ni mwaka gani, lakini ni ndani ya miaka 4 iliyoisha. 2019 akatuingizia wazo ambalo binafsi sisi kama wazazi tulipokea kwa mikono miwili. Baada ya kutuingizia wazo la kupata gari, tulimshauri tukamwambia, je, tutakapotoa hela kweli tutanunua gari? Alituahidi. Lakini zaidi ya yote tunawashukuru sana viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu pale tulipokuwa tunaomba tuvumiliwe kwa ajili ya kutoa hela ya chakula shuleni, tujikite kwa ajili ya kutoa hela ya gari, walituvumilia na walistahili. Lakini zaidi ya yote ni ushukuru uongozi wa shule. Binafsi siamini tulichokitoa leo tunakiona. Kwa hiyo mimi ninaomba tu ombi langu au wito wangu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nje na Nyankumbu Girls, basi hata uongozi mwingine wa shule za halmashauri ya mji na nje ya mji, basi wajikite zaidi kwa ajili ya kuangalia hii nafasi kubwa katika hii jamii. Bila gari hii watoto wetu wangepata shida sana. Naamini kuanzia leo na kuendelea Mungu atajalia. Namshukuru mheshimiwa ameahidi. Na nitoe tu wito, ahadi hizi zisikomee kwenye mahafali, ziendelee kweli, zifanyike kazi, na walimu watakaopewa kuliendesha hili gari basi liwe gari kwa ajili ya wanafunzi, lisiwe la kulia bata. Unatoa mtoto unampeleka Waje au Makoemeno, baada ya kumfikisha Makoemeno unaingia Misele, kitu ambacho kwa kweli tukiliona mtaani tutalipiga picha, tutakutumia mkurugenzi, tutaituma serikalini, ili siku ya mwisho serikali ichukue hatua kali za kisheria, ikiwepo hata kuwafukuza kazi. Tunatoa pesa kununua.
Stefania Stanley Masesa ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Changamoto ambayo tulikuwa tunakumbana nayo kabla hatujapata hili gari, kama pale ambapo ilikuwa inatokea wagonjwa especially yani muda wa usiku, tulikuwa tunapata tabu, yani unakuta kutafuta usafiri ilikuwa ni shida, inasababisha wagonjwa kuwachelewesha hospitali. Lakini baada ya kupata gari imetusaidia, hata ikitokea dharura kuna mgonjwa tunaweza kumwaisha haraka hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi.